Wake. Na labda Wakanda umemgusa, umemsikia hapa Mandala. Mandala anazungumzia designing ya jezi. Lakini ukiwasikia Yanga, wao story yao ya kwanza ianze na designing. Inaanza na ujumbe ambao umebebwa kwenye jezi.
Yeah, jezi ni sehemu ya historia ya club. Watu wanatakiwa kutaka, ndio maana kuna muda huwa zile tunaziita classic jerseys, jezi labda za miaka ya nyuma, kwa sababu hizo jezi mara nyingi zimekuwa zikizungumza jambo fulani kuhusiana na club ama kuhusiana na matukio ambayo club inaendea. Ukienda pale Napoli walishawahi kuwa na jezi ambayo ina picha ya Diego Armando Maradona.
Maradona, yes.
Hii ilikuwa ni kwenye kumuenzi Diego Armando Maradona, lakini wamekuwa na edition tofauti tofauti kulingana na baadhi ya matukio. Kuna muda walishawahi kutoa jezi ya Valentine's Day. Hiyo yote kuzungumza historia ya klabu yao na matukio ambayo klabu hiyo imeamua kusherehekea nayo. Nakumbuka kuna mwaka klabu ya Arsenal kwenye nembo walikuwa wana hivi ambayo kama ina pembe za ndovu hivi afu iandikwa anniversary. Kwa Arsenal kuna anniversary ilikuwa inasherehekea miaka 100 ya tangu klabu yao kuanzishwa, waliiweka ile kwenye jezi zao. Lakini baada ya hapo tunakumbuka kuna muda Arsenal alikuwa anapinga mauaji ya visu ambayo ilikuwa inaendelea nchini Uingereza. Arsenal akavaa jezi nyeupe plain ambayo kila kitu kwenye jezi kilikuwa kina rangi nyeupe.
Nyeupe.
Hii yote inazungumza, kuna sehemu ambayo klabu huwa zinajaribu kutuma ujumbe kupitia zile jezi zao. Kwa hiyo imekuwa ni fashion ama imekuwa ni kawaida kwenye vizazi vya hivi karibuni kushuhudia timu kupitia jezi inazungumza jambo fulani.
Nza fulani.
Na ndio maana sasa hivi hata FIFA nao wamekuja na ule muundo ama utaratibu wa kwamba ili tuitambue timu kama ni moja kati ya timu ambayo imefanikiwa duniani, basi kuna nembo utaikuta kwenye jezi zao. Ukienda bingwa wa UEFA Champions League kwenye mabega hapa atakuwa na nembo ya ubingwa wa UEFA Champions League. Bingwa labda wa Club World Cup atakuwa na nembo kwenye kifua chake kumtambulisha kwamba yeye ni bingwa wa Club World Cup, kwa sababu jezi imekuwa ni nembo ama jezi imekuwa ni sehemu ya kubeba historia ya timu. Kwa hiyo ukiachana na designing, sijui cut za jezi, sijui shingo imekaaje, mara nyingi jezi huwa tunaamini huwa zinabeba ujumbe fulani kuelekea aidha kwenye msimu husika ama huwa zinabeba jumbe fulani kukumbuka matukio ya nyuma ya klabu hiyo.
Ya nyuma ya klabu hiyo.
Kwa hiyo yawezekana isiyo hata ile jezi ya kwanza, mara nyingi huwa kwenye hizo designing hivyo vitu vingine huwa tunakuja kuangalia kwenye ile kit. Kwa hiyo kwangu mimi hichi ambacho kinazidi kufanywa na Young Africans, labda kwa mfano ile jezi namba 3 wameweka Mwenge wa Uhuru pale.
Mwenge wa Uhuru na Mlima Kilimanjaro.
Yes. Mlima Kilimanjaro ukiangalia ni sehemu ya wao kubeba ujumbe labda kwa namna ambavyo klabu yao inatambulika, kama ilikuwa ni moja kati ya sehemu muhimu sana ambayo wapigania uhuru walikuwa wakiitumia.
Kuna kupigania uhuru. Ingawa wiki chache nyuma tulimuona ule mzee wetu mtaalamu wa historia aliikataa alikataa
Japo alikataa yeye, lakini kuna watu wengine ambao walikuja kumcrush wakamwambia hapana, anachokisema sio kweli, sababu ni kweli maeneo ya Jangwani yalikuwa yanatumika kama sehemu ya mjumuiko, yes, walikuwa yanatumika kama watu kujumuika kwa ajili ya kupenyeza ajenda za kugombania uhuru.
Ofisi za klabu ya Yanga.
Kwa hiyo ni jambo ambalo Young Africans wamekuwa wakilifanya kwenye siku za hivi karibuni kwamba wanatumia jezi zao kuzungumza kwamba ukivaa ile jezi inawezekana miaka 20 inayofuata ukija kuikumbuka jezi ya msimu wa 2025-26 utaizungumza, yes, kizazi kinakumbuka 2025-26 tulivaa jezi yenye nembo fulani.
Fanya. Kizazi kinakumbuka nini kilifanyika,
Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao una uhakika katika kuuza jezi zao wanazidi kuithaminisha jezi katika kuitengeneza story katika jezi zao.
kutengeneza story. Kwa
Na kuongezea hapo, kwa mfano kwa upande wa
Orlando, yes.
Yes, kwa wale wanafuatilia ligi kuu soka ya Afrika Kusini, msimu uliopita jezi yao ya nyumbani nyeusi, wao wakishirikiana pia na msabuni wa jezi ambaye ni kampuni ya Adidas.
Adidas, yeah.
Yes, sasa wakati inaanzishwa mwaka 1937 kulikuwa na mmoja ya mtu ambaye yeye ndo alitengeneza ule msingi wa hiyo timu mpaka ikaja kusimama hadi kuwa Orlando hii ambayo ina mafanikio hivi sasa. Huyo bwana anaitwa James Fasake Mpanza, ambaye inawezekana wachezaji hivi karibuni wengi walikuwa hata mashabiki wa Orlando walikuwa hawajui kuna mtu kama huyu ambaye kuhakikisha hiyo timu inasimama mpaka muda huu inafika, kwa sababu yeye ni mtu wa zamani kidogo.
Yeah.
1989 akaja akafariki mwaka 1970. Kwa kizazi cha katikati hapo wengi walikuwa hawajui kama kuna huyo mtu. Sasa kwenye harakati za kutunza historia ya club na kumuheshimisha na kumkumbuka, ile jezi ya Orlando ya msimu uliopita ya nyumbani, hapa kwa nyuma, yani kwa mgongoni, kwa juu ya shingo hapa, kulikuwa na jina lake limeandikwa James Fasake Mpanza kwa italics, na lengo lilikuwa ni kukumbusha kwamba huyu mtu ni miongoni mwa watu ambao walishiriki kuisimamisha hii club hapa ilipofikia.
Yeah.
Kwa hiyo ile ikawa ni kumbukumbu hata kwa mtu ambaye alikuwa hajui. From mimi na naihusudu Orlando kwa Afrika Kusini. Na nilikuwa sijui kama kuna mtu anaitwa James Fasake Mpanza ambaye alishiriki kuianzisha hiyo club mwaka 1937. Lakini kutoka ile jezi nikapata kujua kumbe kuna huyo mtu alishiriki wakati Orlando inaanzishwa. Lakini wakati huo huo pia kwenye kutunza historia ya club, ukiacha tu watu kujua kizazi cha hivi karibuni, lakini hata kwenye historia ya club hizi jezi baada ya miaka kadhaa inawezekana kama kuna anniversary ya kifo chake, inawezekana akawa anakumbuka kwamba kuna wakati timu ambayo yeye alishiriki kuianzisha Pia ilimkumbuka kwa kutumia jezi, na jezi ambayo msimu uliopita pia iliwapatia Orlando nusu finali ya Champions League baada ya muda kupita.
Nimkumbuka.
So mara mwisho wanacheza nusu finali mpaka finali kwa 2013 ambapo walipoteza dhidi ya Ahly. Kwa hiyo kwa muda mrefu baada ya kutumia jezi wakika hiyo ni moja ya historia. Na huyu Mpanza ukiacha tu kwamba yeye alishiriki kuianzisha Orlando Pirates, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao Soweto ambao mnaiona hivi sasa, yeye alishiriki wakati ule kupigania uhuru mpaka kuwa mtaa fulani ambao unaheshimika. Kwa hiyo ana historia yake kubwa. Sasa katika kumkumbuka Orlando akaamua watumie jina lake kwenye jezi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vina kumbuka. Na hii jezi ya Yanga ya nyumbani ile ambayo ndio inaonyesha mwaka.
Mwaka, yes.
Hapo umeandika 1935.
Kwenye mstari ulioshuka
Ulioshuka.
Na mule katikati kuna zile
inaonyesha mwaka 1935
Yes.
90 90 kuonyesha miaka
ambayo ndio miaka 90.
90 ambayo ndio miaka inatimiza. Kuna mwingine inawezekana kaa hajui kwamba Yanga ilianzisha mwaka huu au imetimiza miaka mingapi. Kwa ile jezi inamkumbusha kwamba klabu ilianzishwa mwaka fulani na sasa hizi ni miaka mingapi ambayo imetimiza. Kwa kwenye eneo la kutunza historia, utamaduni wa club, Yanga wanaenda vizuri.
Kwa hiyo inawezekana sasa hizi kwamba ukiangalia kwenye eneo la kwanza watu wakawa wanatazama muundo labda kama hivi Mandala, sijui kola imekaaje, sijui kuna mistari katikati, lakini hizi jezi zimebeba ujumbe.
Yes. Yeah.
Mfano kama umeitaja jezi ya nyumbani inaonyesha miaka ya
Yeah.
Miaka ya klabu.
club, miaka 90, mwaka uliozaliwa 1935 mpaka mwaka huu 2025 ni
Yes.
Yeah.
90.
Yeah.
Lakini ukifuatilia kuweka ile Afrika na 90 ndani yake, wanaonyesha ukubwa kwamba wao ni moja kati ya timu kubwa Afrika.
Da, bila shaka.
Bila shaka. Ukiona umeitaja jezi hii nyeusi imebeba mwenge ambayo ni third kit, Mlima Kilimanjaro. Ule mwenge umebeba kwenye eneo zima la wao kwenye mapambano ya uhuru wa nchi ambayo wiki chache nyuma zilikuwa story kuhusiana na Yanga na kupambania uhuru wa nchi.
Ya uhuru.
Maana yake kwenye kukumbuka miaka 5 mbele kwamba tulishakuwa na jezi ambayo ilikuwa inaakisi miaka yetu 90, lakini tulikuwa sehemu ya wapambania uhuru, si ndio?
Ndio.
Kwenye
Second kit.
second kit inaonekana imebeba furaha tu.
Uwanja.
Ni mbeba nongwa.
Imebeba nongwa.
Na ni msimu wa pili mfululizo jezi ya Yanga ya pili inabeba nongwa.
Imebeba nongwa.
Msimu uliopita ilibeba nongwa 5. Ilikuwa ukiangalia jezi mpembeni ilikuwa ina alama ya 5 5.
5. 5 5.
Msimu huu jezi yao second kit ina nongwa tena ya tarehe 8.
Ya walisepa tarehe 8.
Walisepa.
Kwa hiyo nje ya muonekano, nje ya mambo yote, hizi jezi za Yanga zina story tatu tofauti.
Yeah. Yeah.
Ibra, yani Yanga anajitahidi kujionyesha ina udogo gani kwa Simba. Unajua sisi matukio yetu makubwa kwa Yanga tuwezi kuweka kwenye historia kwa sababu tunajua Yanga ni timu kwa kwetu sisi, si ni majanti kuliko Yanga. Ila Yanga wana haki, usishangae kutoa hizi nongo katika jezi zao kwa sababu hata leo
Wewe ukubwa wako Yanga na upimaji.
au ukubwa, mimi naongelea kwa Yanga ukubwa wetu, ukubwa sio umri kama miaka 90. Si ndio? Sisi naongelea ukubwa tunatafsirika vipi Afrika. Ukiweka Simba na Yanga Afrika tafsiri hapa mna mtu anaweza kuambia Yanga kubwa kwa Simba. Si ndio?
Lakini mimi sijajua, labda tutasaidia.
Sio sijajua, narudia.
Ninachozungumzia mimi hapa ni kwamba ninachotaka kutazama. Ndio maana labda kwa sababu haya ni maoni, sio fact.
Yeah.
Mimi ninachojua timu kubwa Tanzania ni Yanga.
Yeah.
By mafanikio, achana na by umri.
Yeah.
Si ndio? Kwa level ya Afrika Simba na Yanga kwenye mafanikio
Hamna aliyefanikiwa.
hamna aliyefanikiwa.
Yani
Hamna aliyefanikiwa. Kwenye Simba na Yanga kiafrika hakuna aliyefanikiwa.
Yaani wote wale wale.
Ibra hoja yangu ipo hivi.
Kwa kwangu mimi ukitaja kwamba kati ya Simba na Yanga ukiachana sijui na yani tukizungumzia ukubwa wa timu, maana yake tutazungumza hawa watu kiafrika Afrika wanafanana.
Yeah.
Lakini kuja kwenye status ya ukubwa, kwa sababu Yanga kafanikiwa zaidi kuliko Simba kwenye mafanikio ya ndani, huku nje wote.
Yeah.
Lakini ukizungumza kwenye current situation in terms of rank, Simba yupo juu ya Yanga, lakini hiyo haiwezi kuwa forever, si ndio?
Yeah.
Yani hiyo itabaki kama kwa sasa kiranki, kiperformance Simba yupo juu ya Yanga, lakini kiukubwa, Mandala, mimi ninavyojua
Yeah.
Sasa
ukubwa wa timu yoyote yule ni mataji, ni mafanikio.
Ni mataji.
Ibra, kuna kitu ungenisikiliza kidogo. Toka tuzijue hizi Simba na Yanga, tukija katika swala la Afrika, hiyo kirangi mara nyingi muda wote Simba anakuwa juu ya Yanga.
Ndio maana nasemaje, wewe ukubwa unaupima kwa ranki.
Kwa mimi ndio nasema kwa ukubwa wa Afrika, ndio maana nimekuja mbali. Leo hii mimi nikamfunge labda National, nimpige goli 5. Lazima jezi nije niandike hapa nimepiga 5 National kwa sababu
Mimi naomba nikuulize swali moja. Wewe unafuatilia mpira wa dunia, Mandala?
yeah.
Nafuatilia. Atletico Madrid na FC Barcelona, nani mkubwa? Swali jepesi. Atletico Madrid na FC Barcelona, nani mkubwa?
Sasa Ibra, turudi hapa nyumbani. Turudi hapa nyumbani.
Wewe nijibu hapo Mandala.
Turudi nyumbani.
Atletico Madrid.
Ibra, kuna kitu unakikwepesha.
Nisikiliza basi. Hapa ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo.
Kuna kitu
Atletico Madrid na Barcelona nani mkubwa?
Barcelona.
Barcelona mkubwa. Lakini unajua kama kwenye ranki Atletico ipo juu ya Barcelona.
Kwa miaka mingapi?
Sio kwa miaka mingapi?
Coefficient za
Ndio
Wanapishana,
UEFA, yani
tunavyozungumza.
wanapishana.
Ndio tunavyozungumza.
umesikia Mandala kwa
Atletico yupo juu ya FC Barcelona.
Yaani hoja ya msingi Ibra uelewe.
Kwa hiyo mimi swali langu nakuuliza, Atletico Madrid na Barcelona, nani mkubwa kwako wewe?
Barcelona.
Kama unafuata ranki, kama kwa ranki Atletico anatakiwa kuwa mkubwa.
Ibra. Ibra kuna kitu unaoshinda kunielewa kwamba sisi Simba kumpiga Yanga goli 5 kwetu sio story. Sisi Simba kufanya tukio kubwa kwa Yanga sio story. Ndio maana ukuta hapa tunampiga Yanga goli 5 alafu tunatengeneza jezi tunaandika 5. Ila kwa Yanga wana haki kwamba sisi wakitufunga goli 5 waweke story. Wakikimbia waweke story. Sisi wao wametukimbia hatujaweka story. Hawajaja kuna mechi hapa. Sisi tupo uwanjani wao hawajaja, kila tujaweka story kwenye jezi. Tunaona Yanga ni timu ya kawaida, lakini wao sisi ni wakubwa kwao, lazima weke historia kwamba kuna timu kubwa ilitukimbia, ndio kwenye jezi unavyoona. Kuna timu kubwa tumepiga 5, wanaweka kwenye jezi na mabango. Ibra shahidi.
Na ndio wao wanazungumzia kama ni vitu vya kihistoria.
Kwa sababu mkubwa.
Mfano Mandala, mimi nitakwambia kitu kimoja. Sawa. Mimi shabiki wa Chelsea na kuna time nilikuwa naongea na Nsajigwa. Nimehitaja jezi nyeusi ya Chelsea. Kwanza ni jezi ambayo ilivyotoka imetaja moja kati ya jezi nzuri sana yenye mvuto.
Na ukiangalia hata nembo ni tofauti.
Nembo ni tofauti
Nembo ime reflect nembo ya Chelsea ya zamani.
ya zamani. Sasa Mandala, mimi nikwambie kwamba inawezekana kwa sababu mazoea. Hapa ametaja jezi ya Orlando, jezi ya Orlando Pirates. Sasa jezi ya Orlando ilikuwa ina reflect ya msimu uliopita, ilikuwa ina reflect ya nyumbani, muasisi, mwanzilishi wa hiyo club.
Ya nyumbani wa club.
Kana Yanga kuna sehemu kama wako mbele ya muda kwenye maeneo ambayo sisi hatuyaishi. Jezi ya Chelsea nyeusi inaakisi mafanikio ya Chelsea msimu wa 2004 2005. Msimu ambao Chelsea ilichukua Premier League mara ya kwanza ikiwa Premier League, lakini ulikuwa ubingwa wake wa kwanza wa level ya ligi baada ya miaka 50. Siko unanielewa?
Ndio.
Na ule msimu Chelsea alichukua makombe mawili ya ndani, sawa? Lakini that season jezi ya ugenini ya Chelsea ilikuwa nyeusi. Na ule msimu Chelsea alifungwa mechi moja tu na Manchester City. Na moja kati ya iconic moment ilikuwa ni kwenye mechi dhidi ya Blackburn. Sawa bwana, Ewood Park. Chelsea anashinda 1-0. Ile siku Mourinho akasema sisi tupo vizuri kuwa mabingwa wa England. Akawaambia mashabiki ile jezi nyeusi waigawe kwa wachezaji wote ambao walikuwa kwenye ile mechi. Ile jezi waligawa, walidonate kwa mashabiki waliokuwepo uwanjani kwa maelekezo ya Jose Mourinho. Sasa Chelsea ule msimu pia timu ya wana ya Chelsea wakawa nayo, kwa kuna Chelsea Ladies lakini haikuwa inajiaffiliate na Chelsea hii. Kwa hiyo kutokea kwenye ule msimu Chelsea wakaichukua ile timu ya wanawake ikawa chini ya Chelsea. Na msimu wa 2004 2005 timu ya wanawake ya Chelsea ikapanda daraja kucheza ligi kuu ya wanawake. Siko unanielewa. Msimu uliomalizika Chelsea wamechukua ubingwa wa wanawake
Bingwa wanawake pamoja na kombe la FA.
pamoja na kombe la FA.
Na UEFA iliishia nusu finali
Chelsea ikachukua UEFA Conference League. Chelsea ikachukua klabu bingwa ya dunia.
ya dunia
Mafanikio waliyopata kwenye jezi namba 3 ya msimu ambao ni nyeusi, wakaona waliflect mwanzo wao wa mafanikio 2004 2005.
Ibra, kuna kitu hujanielewa.
Umeona sasa hiyo jezi namna ambavyo ina connect kwamba wamerudi nyuma, mafanikio yetu yalianzia 2004 2005.
Ibra.
Wakarudi kwamba msimu wa mwaka 2025 umekuwa msimu wetu wa mafanikio. Ngoja tu celebrate mafanikio ya ma legend by that time, ambapo timu ya wanawake ndo ilianza na ikapanda daraja. Chelsea hizi bingwa mara 8, mara 6, mara 8 kwa upande wa wanawake.
mara 8 mfululizo.
Ni moja kati ya timu ambayo tangu Chelsea imepanda daraja ya wanawake wamechukua mataji mengi zaidi, ingawa mafanikio hapo nyuma ya Arsenal kwenye kuchukua ubingwa mara nyingi. Kwa hiyo wao Chelsea ukiona jezi yao nyeusi msimu huu wana celebrate mafanikio waliyopata kwa mara ya kwanza msimu wa 2004 2005. Kwa hiyo kuweka historia kwenye jezi Mandala haiepukiki.
Sawa, yani unachosema, sikiza Ibra, unachosema ni sahihi, kuweka historia ni kitu kizuri.
Na hiyo imekuwa inafanyika huko Ulaya.
Ila hapo umeongea vitu viwili, kuna historia afu kuna masimango. Ndio maana nakwambia hayo masimango yao, hayo masimango yao wanatusimanga sisi kwa sababu sisi ni wakubwa kwao. Sisi mkubwa jalala tumepokea si masimango. Na wala hatuwajibu.
Lakini ndani ya masimango ndio pia historia inatunzwa. Kwa sababu hayo masimango, kufanya ile ya Tarehe 8 ni historia hiyo jezi ambayo itanunuliwa leo hii, inawezekana baada ya miaka 10 mtoto ambaye anazaliwa akaja akamwambia tarehe 8 kuna watu walikimbia mechi, lakini hata hiyo bao 5 pia ni historia.
Sawa, haitunzwe.
Hata Simba angetaka kuweka angeweka kipindi kile wanashinda goli 5, labda wao walikuwa wamesizia tu. Sasa Yanga ndo anakukumbusha kwamba unaweza ukaweka hivyo hapo. Inawezekana pia ili jambo likaja katokea hata huko nje. Kwa mfano Orlando Pirates ameshinda mechi za dabi ya Soweto mara 5 mfululizo. Baada ya kuja kupoteza msimu uliopita kwenye mechi ya finali ya Nedbank. Inawezekana siku Orlando akaamua aweke, labda huu nilimfunga mara 5 mfululizo kwenye mechi za dabi. Ni historia hiyo ambayo kwa siku za baadaye kwa mtu ambaye hakuwepo anaweza akaweka. Leo hii Ahly na makombe 12 ya Champions League ya Afrika. Yeye kihistoria ndo bingwa wa kihistoria ya kombe.
Wa kihistoria.
Anaweza akaweka. RS Berkane ametoa ubingwa wa kombe la shirikisho msimu uliopita, ni ubingwa wake wa tatu, amefikia rekodi ya CS Sfaxien. Anaweza akaweka kwenye historia kwamba timu ya kwanza ya Morocco kushinda makombe matatu ya kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Lakini pia amefikia rekodi ya bingwa wa kihistoria kombe hilo. Hii ni historia pia. Leo Berkane akiweka itakuwa ni historia nakumbuka. Na nikwambie kitu. Haya ambayo Yanga anafanya, siku ukiona Ahly kwenye jezi ameweka makombe 12 ya Champions League au makombe 45 ya ligi ambayo ipo nayo, watu watashangilia kwamba ule Ahly mabunifu sana kwa sababu tu wapo nje ya Tanzania. Lakini jambo likifanyika naye mpaka Tanzania inaonekana vile kama ni ujinga, vitu vya ajabu.
Ni ujinga.
Ndio uhalisia. Yanga msimu ule wa 2022-23 kuna moja ya jezi ilikuwa inaonyesha vitu vya kivutio vya Tanzania, si soko la Kariakoo, mapango ya Bagamoyo na vitu vingine kama hivyo.
Koo, yeah. Majengo yale.
Watu walibeza na kuponda. Msimu uliofuata jezi ya Orlando baada ya kutoka, hakuna mtu aliyebeza kuona kuna jina la mwanzilishi mgongoni.
Mgongoni.
Walikuwa wanasifia kwamba ni ubunifu, si ni kutunza utamaduni wa timu, ni kutunza historia ya timu. Haya mambo yakitokea nje ndio watu wanapanda. Kwa wakati mwingine sawa kuzoeana, kwa mambo ndani kuna vitu vikifanywa kwa ukubwa inaonekana ni vya kawaida. Lakini vikifanyika nje inaonekana kitu cha ajabu sana.
Yes, na kwa upande wa Yanga imekuwa ni mwendelezo, walishakuwa na jezi ya Mwalimu Nyerere kama mnaikumbuka, lakini pia baadaye walikuwa na jezi ya Legends ambayo ilikuwa ina signature sign zao zile.
Vitu ya size. Yes.
Hiyo nyingine ambayo ilikuwa ina majengo na vitu kama hivyo, na round wamekuja na ubunifu mwingine wa tofauti.
Ni msimu ulio mwaka juzi jezi ya wachezaji wao wote.
Majina
Majina ya wachezaji wote ambao walisajiliwa msimu huo wote walikuwa kwenye jezi.
Kwa hiyo bwana, huu ni ubunifu, ni ubunifu.
Ilikuwa yeah, msimu wa 20 yeah, ule msimu wa Skudu Makudubela. Yeah.
Kwa hiyo ni style tu ambayo pia naamini tukipata time hapa tutaweza kuzungumza na kujua kwamba hii idea yote ya kuwa na jezi ambazo zina historia, kwa sababu kwa Ulaya sio jezi zote zinakuwa zina historia, huwa zinachaguliwa, si ndio? Kwamba bwana jezi hii itabeba story hii, jezi hii haitabeba story. Kwa hiyo na time inaweza kapita season unakuta jezi haina story. Lakini kuna mtu tutaambia bwana msimu tutatumia jezi hii hapa kwa ajili ya kukumbuka mafanikio ya mwaka fulani, labda jezi ilivaliwa na fulani. Kwa hiyo tuje kuzungumza hapa kwamba inaonekana Young Africans wao kwenye kutengeneza jezi ni zaidi ya Designings, lakini kama sasa hivi tumewekea sijui watu wanakimbia, umewekewa mwenge, nini?
Design.
Wametokea.